Vipi mwanangu?
Kama kawa.
Vipi uko umelala nini? Maana gonga mlango muda wote unaona kimya.
Mwanangu sasa sio kulala mwanangu, unajua niko na mtoto ndani hapo.
Unazingua saa yaona mimi nimetoka zangu chuo huko nimechoka na kuja kupumzika na kuta mazingira kama hayo. Sasa ndo nini sasa?
Sasa mwanangu nakuja kwa unaona mwanangu niko na mchumba, kwa hiyo nipata dakika 5 basi.
Ulikuwa na mchumba vipi mwanangu? Mambo kama hayo mimi si ndo nikuelekeza siku ile mwanangu jau. Sasa ndo unafanya nini sasa mwanangu? Yaani mimi ndo maana watu wengine nilikuwa nawakatalia hivyo hivyo, yani jau kukaa watu wawili nilikuwa nawakatalia mazingira hayo. Na nishakuelekeza na ukasema una mambo haya nini sasa mwanangu?
Sasa sikia mwanangu, mimi naenda kupiga hiki kimoja tu, afu sirudii tena mwanangu. Sawa, usikasirike mwanangu, sio tu wanaume babu.
Fanya hivyo baridi, mtoe mtu wako bwana. Da.
Mke wangu,
Abe.
katika mizunguko yangu kuna bosi nimekutana naye. Yeye anahusika na usambazaji wa maji ya Kandolo. Ana vijana wake, anawapa maji, wanapeleka Mbagala rangi tatu pale wanauza. Kwa mimi nikaona ni vizuri nikajaribu bahati yangu. Nikakutana naye, nikamuelezea kwamba sina kazi, mimi kazi yangu ni kuokota machupa hivi na vile na nina familia. Kiukweli nashukuru Mungu alinielewa. Kwa hivi ninavyokuambia hivi, mimi ni mfanyakazi wake. Kwa hiyo mke wangu, mimi naomba baraka zako. Leo naenda kuanza kazi rasmi. Nitachukua maji pale, nitapeleka Mbagala rangi tatu. Chochote nitachokipata ni cha kwetu sisi. Wewe umeona juzi kati tu amerudisha kwa ajili ya ada, mpaka ikatokea nikauza kisimu changu kidogo kile. Kwa hiyo mke wangu, uniombee, mimi nimepata kazi.
Sawa. Ngoja tuone hiyo kazi kama utafika mwezi. Maana hamna kazi ambayo unaipata wewe ukafanya kazi mwezi. Wiki uko kazini, wiki uko barabarani kwenda kuokota makopo. Haya, kazi njema mume wangu.
Sasa mke wangu, yani bado uniombee heri, mimi niende nifanikiwe vizuri. Wewe unaanza kunilaumu tena, unanitolea maneno machafu. Mke wangu, maneno yanaumba hayo. Nipe moyo mume wangu, uendapo huko ufanye kazi vizuri, ulete hela tule vizuri, tuhudumie watoto waende shule. Lakini unaanza kunilaumu na unaniletea na mikosi.
Kuna kazi ambayo umefanya wewe ukafanya kazi miezi miwili au miezi mitatu. Ipi? Sio kama kazi ambayo unafanya kazi unapata leo, kesho kazi una. Sasa niseme nini? Haya basi, kazi njema mume wangu, unakoenda huko ukapate hela, ulete menyama, watoto hapo waende shuleni, ada isikushinde, mimi nivae vizuri, nipendeze.
Basi sawa, Mungu ndo muweza wa yote. Mimi ngoja nikajaribu bahati yangu.
Safari njema.
Nenda kwa amani.
Asante, asante kwa kunipa majeraha, na ugulia na nitapona. Asante, asante, umenifunza mengi mabaya. Asante kwa kunipa majeraha, asante, na ugulia na nitapona. Asante, asante, sina roho mbaya. Kalima kapanda mbegu kwenye shamba lovuna wenzangu, kajitoa sadaka kwa kile kidogo pate mwenzangu. Kumbe
Shogangu, ndo saruni muda wote huo?
We nao nataka niwe nalipuliwa lipuliwa tu ndo furaha yako au?
Sema nini shogangu? Umependeza. Yaani leo shemeji yangu akikuona, sidhani kama atatoboa.
Ndo mambo yangu haya, si unajua na uzuri unachangia.
Sasa sikia shogangu. Ukienda kwa huyo mwanaume, mama, naomba usiniangushe. Yaani fanya kama nilivyokuelekeza. Sio unafika pale mama unaganda kama mti. Mama fika pale jishughulishe kama mtoto wa kike. Onyesha kwamba wewe ni mtoto wa Kichaga. Upo mama?
Shoga yangu. Kwa hiyo unanishauri niwe na wewe, je, bwanangu akija kujua?
Kwa bwana gani uliye naye? Bwana ana hela. Bwana akuhudumii. Naye unasema bwana? Mimi sijaona pale bwana. Shogangu. Shemeji yangu pale. Mimi sidhani kama utahangaika na wewe bwana wako. Kabisa sidhani. Maana kwa jinsi ninavyomjua mimi, sidhani kama utashindwa kurudi hapo na milioni.
Haya basi sasa nimekuelewa.
Basi sawa. Tuache maneno mengi sana. Twende kwenye point yenyewe. Ngoja nimpigie baba la baba. Najua hapo ulipo kiroho chako kinadunda kumuona.
Hello.
Hello.
Shem, mambo?
Poa, vipi kwema?
Kwema za wewe?
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi ubarakatu?
Ah, Mungu anajalia.
Niambie shehe, niambie.
Ah, shemeji yangu mimi kazi ulionipatia nadhani nimeimaliza.
Unamaliza ina maana unataka niambie amekubali au?
Yaani hapa mtoto kaishia kubali.
Ah, usiniambie shehe. Uko wapi bwana?
Ah, nipo nyumbani.
Ah, kwa hiyo tunafanyaje sasa tuonana?
Ah, mimi nadhani hapa hivi tukutane, alafu nikukutanishe na mtoto.
Okay, sawa. Maana hapa nipo gereji hapa. Maana gari yangu hapa kidogo ni maeneo ya service hapa. Kwa hiyo basi ngoja nifanye mpango wa bajaji hapa ili nifike basi hapa.
Basi sawa shemeji yangu, hamna shida.
Haya, basi utanipa mwongozo basi.
Poa, haina shida shem.
Oa da mwanangu, mimi nimekuja hapa na shida.
Shida gani tena mzee?
Da mwanangu, mimi nahitaji ile pesa. Kutokana mimi mwenyewe mwanangu hapa nilipo hapa nadaiwa. Mwenye nyumba yangu jana akanipigia simu, anahitaji pesa yake. Na pesa yenyewe itabidi nimfosie leo nimpatie ama kesho. Kutokana nimepitisha wiki mbili nzima mwanangu, sijampatia pesa yake ya kodi. Na kama unavyojua mwanangu, nyumba akiwa anakudai na kwa kero. Kwa hiyo kama ile pesa unayo mwanangu, mimi naomba unipatie, mradi nikampatie mwenyewe pesa yake.
Mwanangu, naelewa kwamba unanidai mwanangu. Lakini si tunajua kama nilivyokupanga kwamba mpaka boom liteme, na raundi hii boom limechelewa mzee. Mpaka dakika hii hatujapata chochote. Kwa hata mwenyewe unaona nimesizi tu hapa mtaani, sina sehemu yoyote ya kwenda kwa sababu mfuko haujacheza kabisa. Ila sio mbaya, mimi nitapiga simu kwa mzee. Nitamuelekeza mazingira jinsi yalivyo, na hisi atamaliza. Kwa hiyo akimaliza mimi nitakupatia mwanangu kati ya siku hizi mbili.
Sema mwanangu, mimi wakati nakukopesha nilitegemea wewe una mishemishe zako nyingine, unapiga una vipengele nini, unamaliza. Kwa hiyo mimi nilitegemea nikikopesha hata kama bumu halijatoka au mzee hajakutumia pesa, ungekuwa umeniclear fresh tu. Sema haina mbaya mwanangu, kwa kuwa umeniambia mzee wako atakutumia, haina noma. Mimi nitasikilizia mpaka kesho hivi. Sema force mwanangu, si unajua wewe nyumba akiwa anakudai tena mwenye nyumba yangu mimi bahati mbaya sikai naye, anakaa mbali, kwa hiyo shida zangu nini nini hazijui. Kwa hiyo yeye anajua tu mimi namzungusha kumpa pesa yake. Kwa hiyo wewe force juu chini mwanangu, kesho tuipate hiyo pesa ili niweze kumlipa mwanangu. Si unajua tena mzee.
Basi hamna shida mwanangu, mimi nitapambana. Na wewe kuna mitikasi fulani ambayo naifanya pale chuo. Kwa hiyo nitajua napambana kiasi gani ili mradi nikupatie hela yako. Usinitupe hata kama leo hii mwanangu nimechelewa kukuletea mzigo wako, siku nyingine tena nimekwama na kuja kukupanga, au utaanza kunipa vipengele, sio hivyo. Mimi leo nitafight nikupatie mzigo wako mwanangu.
Wewe usiwaze, wewe mwenyewe si unajua wewe wa nyumbani. Kwa hiyo wewe usiwaze, ukikwama siku nyingine kama nina chochote kitu mfukoni mimi nakupatia. Wewe usiogope wala nini. Mimi ukinipatia pesa yangu fresh tu mwanangu, mbona mambo yanaenda. Wewe usiwaze wala nini.
Basi hamna noma mwanangu.
Baridi haina noma basi.
Ngoja niendelee kupiga piga mimuvi yangu hapa naangalia angalia, si unaelewa?
Unachekicheki movie unaangalia mambo yako.
Mambo gani mwanangu mchana huu?
Haueleweki kijana, unaweza ukawa unaangalia mambo yako.
Au sio?
Najua mi sina sura ya usafi ya kufanya wewe unipende, ndo maana unapuuza hisia zangu hizi. Labda sijafiti nafasi ulipotaka ufike.
Oa maji ya mwanangu.
Fresh.
Ya baridi?
Ah, unaona mwanangu maji yenyewe kabisa ya hapa ya uhakika.
Sio kama unapiga sababu na jua lenyewe hili. Kwa vizuri.
Nimetoa sasa hivi kwenye freezer hapo naingia zangu lodi kukimbiza. Hayo ya baridi mwanangu uhakika.
Amchelewi kutuwekea vinyenyele bwana.
Hayo ya baridi kaka, yaani unakunywa kunatetemeka.
Shika. Shika hiyo. Poa basi mwana.
Fresh hapo.
Wewe niambie.
Mume wangu kuna kazi kaniambia kapata. Anaenda kuuza maji ya kandolo huko sijui barabarani. Ninachokitaka mimi ufanye juu chini ile kazi umharibie.
Wewe na maana ni sawa. Mimi ndo mzee wa kazi. Sasa unajua hapa town nimeishi kwa kazi za kuharibia watu kazi. Ila cha msingi ni kitu kimoja tu. Wewe andaa pesa yangu tu, imradi mimi nimharibie. Sasa unakumbuka hata ile kazi alikuwa anauzaga chips. Eh? Si unakumbuka vizuri? Wewe unafikiria yale majiko na ile kabati na hata ile meza, yani vile vitu vyote unajua nani aliviiba? Wewe mwenyewe unaelewa kwanza. Mimi hapa nimepeleka crew yangu tukasomba, tukapeleka. Kwa wewe ukisikia hata mtu yote anatafuta mtu kumharibia mtu kazi, wewe mlete kwangu. Sawa. Ila tu pesa yangu.
Sawa, mimi pesa yako nitakupa. Na nikikosa sasa unajua ni mtu mzima. Ila mimi nachokitaka mimi, kazi yangu ikamilishe tena kwa wakati.
Basi nikutoa wasiwasi. Lakini tambua usiponipa pesa. Narudia tena, usiponipa pesa unaelewa mwenyewe.
Dunia duara, mabaya yako yatarudi. Ila asante, asante kwa kunipa majeraha, na ugulia na nitapona. Asante, asante.
Pamoja nimcheki mchumba hapa. Sio mtu anakuja anza kuniambia wewe nilipe hela yangu, nilipe hela yangu. Kama hajawahi kutoa sadaka hivi. Chuma kinaita hiki.
Halo?
Mambo.
Basi niambie.
Safi, uko poa kabisa?
Niko poa, sijui wewe.
Mimi niko poa. Uko wapi?
Nipo nyumbani.
Uko nyumbani. Sasa sikia mtu, mimi nimekaa zangu home hapa nimeboeka kinoma, niko mwenyewe tu. Kama vipi tokea basi.
Mimi sina nauli.
Sana uli kitu gani? Sikia, nakutumia 20,000 hapo sawa. Hiyo kwa ajili ya nauli. Kwa hiyo utajua kama unachukua boda au unafanya nini utajua mwenyewe. Ila nakutumia 20 kwenye hii namba hapo. Fanya utokee.
Sawa, kuja nautosha hivi.
Ya wewe tokea. Sawa, hamna shida. Wewe unajuaga mimi sina mambo mengi. Wewe ukija huku nini ya kurudia tena nakupatia. Kwa hiyo kazi ile ile.
Poa kipenzi changu, sijali.
Sawa, nakupenda sana. Haya basi chap chap hapo mimi nakutumia pesa hapo. Hapo. Haya ndo matumizi ya pesa sasa. Sio pesa nilipe deni tena mwanangu. Ah we. Huyo jamaa nitamzungusha mpaka atanikataa.
Sio siri dhahiri, mwenzako nakupenda usinikiri. Leo mbele za watu na akili, umeniteka moyo na mwili. Sio siri dhahiri, mwenzako nakupenda usinikiri. Leo mbele za watu na akili, umeniteka moyo na mwili. Na pesa inatafutwa ona, basi kutapata tu mama. Cha msingi hapa kuvumilia sana, maana mwenzako ndo napambana. Na pesa inatafutwa ona, ipo siku tapata tu mama. Cha msingi hapa kuvumilia sana, maana mwenzako ndo napambana. Mapenzi, mapenzi, mapenzi yako, mapenzi yanafanya napaga mwenzako. Mapenzi, mapenzi, mapenzi yako, mapenzi yanafanya napaga mwenzako. Mapenzi, mapenzi, mapenzi yako, mapenzi yanafanya.
Oh, Irene.
Abe.
Ah, naona umeitikia wito sasa. Na pia nimefurahi sana kukuona. Sema leo umependeza sana.
Asante.
Okay, sawa. Ah, sasa mbona kipindi kile mbona nilikuwa nikikutongoza mbona ulikuwa unanikataa sana? Wewe hujui nilikuwa, yani ulikuwa hujui tu mwenzio nilikuwa naumia kiasi gani juu yako. Yaani mpaka leo Shemu ananipigia simu kuniambia kwamba bwana njoo uonane na Irene. Yaani kiukweli yani nilinichanganya kabisa. Lakini nilikuwa service unajua. Gari yangu nimeacha kule service. Kwa hiyo nikaona nichukue tu kibajaji nije hapa nije kukutana na wewe. Si umenielewa? Kwa hiyo ni kiukweli kwamba ni da. Yaani mimi nakupenda sana.
Okay, nashukuru kusikia hivyo.
Ah, unajua nini Irene? Kipindi kile ambao tulikuwa tunanizungusha zungusha hata namba yako nilikuwa sina. Kwa kifupi mpaka sasa hivi tumeungana mimi na wewe kuwa wapenzi. Pia hivi namba zako sina. Kwa hiyo unaweza ukaniandikia namba zako.
Sawa. Alafu kuna pesa nitakutumia, utaiona.
Asante.
Lakini tuache hayo Irene. Nahitaji baada ya kama wiki hivi kuna vitu kidogo naviandaa. Kwa kuna sehemu, kuna nyumba moja nimeipata kali, tu tukatulie kama muda wa wiki moja, wiki mbili hivi. Nje ya mji yani.
Kweli? Unanitoa out?
Na kutoa out. Yaani tukalebata, watu watakunywa, yaani kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo ni wewe tutataka tuchukue bajaji au tuchukue gari.
Hamna shida.
Bwana wangu vipi?
Kama kaa inakuwaje mwanangu?
Kama kaa.
Ya nipange.
Mwanangu jue nini? Mimi na mchongo, sijui nielewa.
Ndiyo mshikaji wangu. Eh mwanangu.
Kuna bosi wangu huyu dem, sijui nielewa.
Ya. Ya.
Anataka iPhone 11 plain, lakini mwanangu ana 350. Ujue mwanangu hapa ganja yetu unajua bei gani hapa?
Ya.
Kama 150 hapa.
Nyaka.
Sasa mwanangu kibunda mtiti tunafanya mambo yetu hiki.
Kibada kibunda mwanangu inatusogeza iko mwanangu, si unaelewa?
Ah, iki uhakika.
Iko hakika.
Sasa kwa mwanangu mimi nataka tufanye mchongo.
Asante, asante kwa kunipa majeraha, na ugulia na nitapona. Asante, asante.
Nakwaje?
Kama kaa mwanangu.
Ah, wanangu. Anapita hapa mwanangu, nimeona mnapiga story fulani hivi wanangu, inaonyesha kama nyie watoto wa mjini wazee wa kupushpushi vitu, si mnaelewa?
Ndo kazi zetu hizo kaka.
Mimi pale mtaani nina sabufa.
Ndio.
Ndio sabufa mimi nataka hela.
Ndio.
Kwa hiyo nilivyoona wanangu nyie watoto wa mjini hamwezi mkakosa mteja wa sabufa. Si umeelewa? Kwa hiyo kama vipi wanangu, mnisukumie hilo sabufa, mimi nitawapoza kiasi kidogo, ni unaelewa?
Kubwa kubwa hivi kidogo.
Hoa kubwa mwanangu, afu jipya kabisa na box lake. Yaani ukimpata muha mshamba mshamba, ah, unamwambia hili jipya kabisa.
Unauza malizo gani kaka?
Da, mwanangu si unajua tena wanachuo mambo mengi. Boom limechelewa mwanangu, wazee hawaelewi. Kwa hiyo lazima kuna vitu fulani tulijiwekeza nini, kwa hiyo tunavisukuma hivyo hivyo.
Mwanangu sikiliza, sio issue. Ngoja hapa.
Mpe simu mwanangu tumalize mchongo.
Hapa mwanangu wewe cha kufanya, tuachie namba zako.
Kutumia WhatsApp wewe.
Tukucheki WhatsApp ya. Nipige picha vizuri mwanangu, sijui umenielewa.
Au si?
Unajua?
Afu mzigo tuma WhatsApp.
Yenyewe ah.
Oya, hayo noma hayo mwanangu. Ya baridi nimetoa sasa hivi kwenye freezer hayo. So maji yenu hayo mnakunywaga ya chumvi chumvi.
Kaka ngoja kwanza. Bwana, hiyo biashara unafanya serious biashara yako au imetokea tu imani?
Kamkubwa, hii ndo kazi yangu. Tena bora sasa hivi mwanangu mimi nauza maji hivi. Oya, mimi nilikuwa nakota machupa mzee. Yaani kwa siku napata 2000 tu mwanangu mpaka mtaani ile. Wife anaanza kunidharau. Sasa hivi maji mwanangu napata hata 5000 hivi.
Bwana muonekano wako fanani kabisa na kazi unayofanya blaza.
Umeona sasa? Nyinyi ndo mnakalili. Mnataka wote wafanye kazi mnazofanya nyinyi. Hii ndo kazi niliyoichagua mzee. Sasa sikia, naona mnanichelewesha. Jobu hivi.
Na pesa inatafutwa, ona basi kutapata tu mama, cha msingi hapa kuvumilia sana, mara mwenzako ndo napambana na pesa inatafutwa, ona. Sio siri dhahiri, mwenzako nakupenda usinikiri, leo mbele za watu na akili, umeniteka moyo na mwili. Sio siri dhahiri, mwenzako nakupenda usinikiri, leo mbele za watu na akili, Teka moyo na mwili na pesa inatafutwa, ona basi kutapata tu mama, cha msingi hapa kuvumilia sana, maana mwenzako ndo napambana na pesa inatafutwa, ona ipo siku tapata tu mama, cha msingi hapa kuvumilia sana, maana mwenzako ndo napambana. Mapenzi, mapenzi, mapenzi yako, mapenzi yanafanya napaga mwenzako. Mapenzi, mapenzi, mapenzi yako, mapenzi yanafanya napaga.